Basi kabla tujaingia kwa neno, tuweze kupata ombi. Utupendaye Baba Mungu wetu Mfalme, sifa, heko na shukurani ni zako sasa na hata milele. Umetukomboa kwa pendo kuu na unahitaji kwamba tuweze kuwa wana wako kweli. Unatuambia kwamba ukweli tu ndio unaweza kutufanya huru, na ukweli huu ni neno lako takatifu. Tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani na tukingwa na wingi wa majonzi mengi katika maisha yetu, lakini tuwajua wewe, tukikuletea mizigo yetu, wewe utaweza kutubebea, wewe utaweza kuyatoa ili sisi tuweze kutembea huru. Na ndiyo hayo tunaomba ya kwamba shetani asipate nafasi katika mkutano huu, bali wewe tu uweze kuwa hapa, utawale mahali hapa katika nyoyo zetu, ili mwisho wa yote tujue na tukubali kwamba kweli tumekuwa na wewe na tuweze kusonga na wewe zaidi ya yale tulivyokuwa hapo awali. Mungu wetu, tuamini kwamba umetusikia na umetujibu sawasawa na mapenzi yako. Tuliomba kwa jina kuu la Yesu aliye Bwana na hata mkombozi wa maisha yetu. Amen. Basi katika juma hili lote tulianza kwa kujua ni nini revival and reformation. Hilo ndilo jambo la kwanza tulijiuliza, tukasema ya kwamba uhuisho ni kuwa na lile fikra na ugunduzi ya kwamba wewe na mimi ni mwenye dhambi. Tutakapofikia hapo, kupitia kwa kusoma kwa neno, kupitia kwa kusikiliza injili hii, basi maisha yetu hayawezi yakabaki jinsi yalivyokuwa pale awali. Hivyo uhuisho wa kweli ni wakati unagundua kwamba wewe hauko kwa njia sawa sawa, na hivyo basi unatoka kwa ile njia ambayo sio sawa sawa na unaingia kwa ile njia ambayo ni sawa sawa. Na hiyo inakufanya unakuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Sio maneno ambayo wewe unaweza fanya na uyaweze, lakini ni maneno ambayo Roho Mtakatifu peke yake, wakati tunampatia nafasi katika maisha yetu, atatupatia nguvu tuweze kubadilisha tabia pamoja na mienendo yetu, ili sasa tutakuwa sio sisi ambao tunafanya kazi, bali ni Yesu ambaye tumekubali aingie katika maisha yetu, na ni yeye tu atakuwa anaonekana, sio wewe tena. Ikiwa utasema wewe ni Mkristo na bado unaendelea na zile njia chafu na yale makusudio yaliyo ya kwanza ya awali yaliyokuwa ya dhambi, basi wewe haujakuwa Mkristo, bali wewe ni mnafiki. Ndio leo hii Mungu anatuongelesha, anatuambia ya kwamba wana wangu, hata leo hii ninakuambia ya kwamba hujakuwa umechelewa. Hata leo hii ikiwa wana wangu wanaoitwa kwa jina langu watagundua na kubadilisha tabia zao, wanitafute mimi Mungu ambaye ni muumba wao, waziwache dhambi zao na wanitafute uso wangu, bali mimi nitakuja katika maisha yao, nitawasaidia kuwasaidia katika maisha yao ya dhambi, niwabadilishe ili wawe wapya, na ile nchi yao ambayo iko na shida na shida na tabu kubwa iweze kuokoa. Nchi yetu haitapona mpaka wakati tutabadilisha nia, tabia na mienendo yetu. Na hii haitawezekana mpaka wakati tutamruhusu Roho Mtakatifu ambaye ndiyo nguvu kubwa ya kuwezesha maisha yetu kubadilishwa. Tuliangalia ni kwa nini tukuwe na uhuisho. Tuliangalia ni kwa nini tukuwe na uhuisho. Tukaambiwa ya kwamba Mungu ametuona vile tumekuwa vugu vugu, Sisi sio baridi na sisi sio moto. Ni kama yale maji tuliangalia siku nyingine, wakati maji hayakuwa katika ile nchi, tulisema ya kwamba waliweka mfereji kutoka vijito vilivyokuwa na maji yaliyokuwa moto ili yaweze kukuja katika nchi yao. Maji haya yalipokuwa yanateremka kwa mfereji, by the time yanafika kwao yamekuwa fugu fugu. Na hayo maji hayakuwa yanakuwa na utamu ambao walikuwa wanapenda, bali yalikuwa yanakera, ambazo ni tabia na mienendo yako na tabia na mienendo yangu mimi. Wakati mtu anakuangalia, je, wewe tabia zako zinatosha? Je, tabia yako inapendeza? Mtu anaweza kunywa maji ambayo yanatoka kwako afurahi. Tabia yako inamdhihirisha nani? Wakati unaongea, unaongea jinsi gani? Wakati unatembea, unatembea jinsi gani? Wakati unakula, unakula kama yeyote yule? Ama wewe uko na mipaka ambayo inakuongoza katika maisha yako? Hauwezi ukabaki katika upande ule mwingine tena. Utarudi katika upande wa Yesu. Na hayo ndio tuliweza kujua ni kwa nini tuweze kuwa na uisho. Ni kwa sababu hata watu waliokuwa, tuliona watu wengi wanaosha kikombe kwa nje, lakini ndani ni mbwa mtu. Je, wewe wakati unakaa kwa watu ambao hawakujui, unajifanya wewe ni Mkristo ama wewe si Mkristo? Na pale nyumbani tuliona ya kwamba wazazi wetu walio hapa, tulisema ya kwamba watoto wako wanakufahamu vizuri kama wewe ni Mkristo kweli ama sio Mkristo wa kweli. Ikiwa tutauliza watoto wako wale wachanga, watakuambia mama ni simba malala. Iga bagoteba aye ni simba enkungu. Abang'ina balega, wamama walioko hapa, wale watoto wadogo tukiwauliza vizuri, tuwaulize, je, mama yenu ni Mkristo kweli? Atakuambia la. Ama atasema ndio, ikiwa kweli unaishi maisha ya Ukristo. Wacha maneno ya kukuja hapa kanisani. Unaniona nimevaa tai vizuri, ndio, yes. Lakini ndani yangu, je, niko Mkristo? Je, roho yangu na mienendo yangu iko safi kama ninavyoonekana kwa nje? Hilo ni swali ambalo unajiuliza na mimi nijiulize. Ndugu Mkristo, Ukristo sio mavazi. Wakati tulisoma lile fungu kuu, tulimuona huyu mwenzetu ambaye ni king, wakati analetewa maneno na Shaban na vile vile yule mwingine alikuwa anaitwa Elekia, kitu kinachofanyika katika maisha yake habaki kuwa vile alivyokuwa, nguo zake. Na sisi wakati tunasikia jina na maneno ya Mungu hivi, ni nini inatendeka katika maisha yetu? Tunauishwa ama tunashtuka tu na tunabaki pale? Kile yule king, yule mfalme alifanya ni kurarua nguo yake. Na sisi je, wakati tumesikia maneno ya Mungu kwa jinsi hii, ni nini tumeweza kufanya? Tunaendelea kukaa vile tulivyokuwa, tunasema wacha nitakupatia labda kuiba, nitawacha kuiba, lakini usengenyi sitakupea. Vile tuliweza kumwangalia Roho Mtakatifu, kwa sababu ako na sehemu katika maisha yetu, ya kwamba ni advocate wetu. Roho Mtakatifu ni advocate. Na advocate wakati anafanya maisha yako yakuwe sawa katika case, lazima umwelezee maisha yako yote, yale yote ambayo uliweza kufanya Utamwelezea kweli nilipiga mtu na nikamuua, sasa wewe nisaidie. Na huyu ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tutakapompatia maisha yetu ya ndani, tumwambie kweli, mimi ni msinifu, Mungu wangu niokoe. Umwambie kwa ukweli, mimi ni mchanja, mimi ninaiba kweli, Mungu wangu niokoe. Ama ni kuacha sehemu kidogo tu, alafu unampatia Mungu sehemu ingine ya kidogo. Tutakapofanya hivyo, hiyo haitatusaidia. Ndio sababu tuliangalia, baada ya kuangalia uhuisho ni nini na ni nini inatendeka, basi tukapata ya kwamba neno hili la Mungu tutakapolisoma halitatuacha tu, litakupatia ile nia ya kubadilishwa. Na Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha kukuwa na nia na kubadilishwa. Hilo neno ambalo tumelipata linatupatia uchu wa kutaka kubadilishwa. Na huu Roho Mtakatifu atatusaidia na nguvu za kuweza kuacha hizo dhambi. Sio kwa nguvu zako. Tuliangalia haya tukapata ya kwamba katika nguvu zangu mimi sitaweza, lakini katika nguvu za Roho Mtakatifu nitaweza. Hayo ndiyo ambayo tuliweza kuona. Alafu jina la Mungu tukasema kwamba neno la Mungu liko na sehemu kubwa katika maisha yetu, katika kutuokoa, katika kutubadilisha. Tuliangalia katika Warumi 13:11 kwenda 14. Hayo ni maneno ambayo tuliweza kuangalia. Na tukaangalia ya kwamba hili neno lina ukali, lina uwezo wa kuingia katika mishipa ya mtu. Wakati unaongea juu ya mishipa ya mtu, hivyo basi umeingia katika undani wake. Na hili tunasema ni katika roho ya watu, ni katika fikira za watu ambazo zinatakikana kubadilishwa. Hivyo unapoangalia na kuachilia neno likae ndani yako kwa wingi, basi hili neno litakufanya ukue umebadilishwa. Ndiyo sababu Mungu ameona ya kwamba tuweze kukuja katika uwanja huu. Ametuangalia vile tumepotoka, ametuangalia vile tumekaa mbali na yeye, na hivyo basi anatuambia ya kwamba tuweze kukuja. Na je, kwa nini tuweze kubadilishwa tutoke katika hapo? Wakati unaangalia katika kitabu cha Revelation, Ufunuo 21 fungu lake la 8, inatuambia ya kwamba wale ambao wanaogopa ogopa, wale ambao hawaamini, wale ambao hawakai kwa usawa, wale ambao wanaua, wale ambao wanachukua hongo, wale ambao hawasimami imara, basi na wale ambao ni wachawi wako hapa ndani wameandikwa, na wale ambao wanaabudu sanamu, na wale ambao wanakuwa wanaongea uongo, sehemu yao na mwisho wao ni moto ulao, na ambacho ni kifo. Hivyo wewe ujiulize, je, uko katika ratiba hiyo? Mtu anisomee, unaweza soma kwa haraka haraka kama utaweza soma haraka haraka kwa hiyo.
Korende aboba, na abatari abegenu, na abagechi, na abaiti, na abatomani. Korende aboba, na abatari abegenwa, na abagechi, na abaiti, na abatomani, na abarogi, na abasasimi emegwekano, na abanyaborimo bonsi, ensemo yabo nebe ase enyancha egwoka omorero na ekebiriti. Aya naro amakweri akabere.
Ayo na alama kweli ya kabere. Hayo ndio mauti ya pili tunaambiwa katika hicho kitabu wenzangu. Hivyo neno la Mungu utakapoliweka katika maisha yako itafanya mauisho na matengenezo. Wengi waliweza kubadilishwa kwa neno hili waliposikia neno hili. Yesu anapoongelesha watu kwa neno wanabadilishwa. Hawabaki kukua vile walivyokuwa hapo awali. Tulimwangalia kama Martin Luther vile anafanya maneno yake, tunampata ya kwamba alipokuja na uisho na matengenezo watu hawakubaki vile walivyokuwa. Ndio tunapata maneno ya Uadventista, maneno ya Protestantism. Hapo ndio tuliweza kuangalia. Tukaangalia Yesu Kristo alipokuwa anaambia watu, alikuwa anawaambia Imeandikwa. Hata wakati shetani alikuwa anakuja kwake, anamletea test, anamwambia ya kwamba imefanywa nini? Imeandikwa. Na wewe je, ili neno limekaa ndani yako kwa wingi ili likusaidie? Yohana Mbatizaji katika Matthew 3 verse 1, Mathayo 3 fungu lake la kwanza mpaka la pili, vile vile aliweza kufanya jambo. Watu waliposikia maneno yake ya kuambiwa ya kwamba wakati umekwisha tuweze kutubu dhambi zetu, hawakubaki vile walivyokuwa, bali walibadilishwa na hawakubaki. Na katika ile Zaburi 119 fungu lake la 43 inatuambia ya kwamba Mungu wangu, huyu mwandiki Zaburi hii, ukisoma hiyo Zaburi 119 yote utajua vile huyu mwandika Zaburi alipokuwa anamuomba Mungu. Anamwambia ya kwamba usiweze kuchukua neno lako kutoka moyoni mwangu, bali uweze uache ikae ndani yangu na iweze kunisaidia katika maisha yangu. Na wewe mwenyewe uangalie, usome, ukimaliza basi hiyo itakusaidia. Romans 3 or Warumi 13:18 vile vile itakuambia uweze kutafuta njia zote za kukaa na amani pamoja na watu wengi. Je, wewe unakaa na amani pamoja na watu? Tuliangalia ya kwamba Roho Mtakatifu ako na sehemu kubwa katika maisha yetu. Yeye ni mwalimu ambaye anatufundisha ili tuweze kukumbuka yale ambayo ni matakwa ya Mungu. Katika Yohana 14:26. Yeye ni kiongozi ambaye anakiongoza watoto wa Mungu katika ukweli. Warumi 8:14. Na vile vile yeye ndiye anatutuma, yeye ndiye anatupatia mwongozo katika maisha yetu. Hapo ni Acts 13, Matendo 13 fungu lake la 4. Kiangalia vile vile Mwanzo 6 fungu lake la 3 inatuambia ya kwamba hii neno la Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu itakusaidia ikuweke katika boundaries and the confines of God. Inakuweka karibu usije ukatoka nje ili uweze kufanya dhambi. Vile vile inatuambia ya kwamba Roho Mtakatifu anatuombea katika Bwana. Inatuambia ya kwamba sisi hatuwezi kujua vile tunaomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa Baba yetu. Ukisoma Warumi 8:26, 27 kwa yule ambaye anaandika. Na vile vile yeye ndio hilo, huu Roho Mtakatifu anatufanya tunakuwa sanctified. Etogo chenua gwetera somo ikomo chenu unatokoligereria asa Wathesalonike ya kabere. Wathesalonike ya pili uangalie 2:13. Tukaangalia ni maneno mengine siku nyingine tulipoangalia tukaambiwa ya kwamba wakati mtu amekuwa amesikiliza maneno ya Mungu na wakati mtu anasema ya kwamba amebadilishwa, kuna maneno ambayo yanafanyika katika maisha yake. Basi huyu mtu anaanza kuimba, anaanza kufunza, anaanza kuishi, anaanza kutembea yale ambayo ameweza kupata. Sio mtu ambaye anasikiza tu lakini hafanyi. Kwa sababu jina la Mungu linatuambia na neno hili linatuambia ya kwamba ikiwa umesikiliza basi neno hili la Mungu, ni vizuri uweze kufanyia kazi. Uweze kuwa mtu sio yule wa kusikiza tu, lakini mtu vile vile anakuwa ni mtu wa vitendo. Vyangu vinamdhihirisha kwamba ninamjua huyu Mungu wetu. Je, katika mavazi yangu yanadhihirisha Mungu katika kuvaa kwangu? Je, katika mienendo yangu inaonyesha ya kwamba huyu mtu kweli amebadilisha nia yake? Je, yale ambayo ninasikiliza kama muziki unadhihirisha mimi ni mtoto wa Mungu? Je, katika kukula kwangu kunadhihirisha Morisia ya kwamba nimebadilishwa? Ni kinywaji gani ambacho ninapenda mimi? Ni kinywaji gani wewe unapenda? Ama wewe ni yule ambao unaenda unaongea juu ya maji na wewe unakunywa nini? Unakunywa pombe. Alafu unajifanya unakuja hapa Sabato na unafanya nini? Unafanya nini wana wa Mungu?
Unapanguza mdomo, hauwezi ukajulikana kwamba kweli wewe ulikunywa. Lakini hapo kwa kusema ukweli, wewe ulikunywa. Je, wewe kijana, jinsi unavaa inamdhihirisha Mungu? Ni jinsi gani unaonekana? Je, ikiwa mtu anakuangalia kwa mbali hivi, atasema kweli yule ni mtoto wa Mungu? Ikiwa uko karibu na watu ambao hawakujui, utajulikana kwamba wewe Mosae, wewe mzee, wewe mama ni mtu wa Mungu? Ndio leo tumekuja kuambiana ya kwamba wakati mmesikia neno la Mungu, tuwe watu wa maombi kabisa, tuwe watu wa kusoma neno, tuwe watu ambao tunamruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, ambaye atatupatia nguvu tuweze kubadilisha tabia na mienendo yetu. Hayo ndiyo yametuleta hapa, wana wa Mungu, sio mambo mengine, sio maneno yangu. Mimi sina nguvu za kukubadilisha, wewe hauna nguvu za kubadilisha yeyote, lakini ni Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa kusoma neno, kwa kuomba bila kukoma, na vile vile kwa kuishi vile alivyokuwa anakusudi kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tutaweza hayo maneno. So ninakuuliza wewe, je mama? Wewe je mzee? Wewe je kijana? Wewe mtoto, unadhihirisha ya kwamba umeuishwa? Hayo ndiyo maneno tumekuja kuangalia katika siku hii ya leo. Kolosai 3:16. Mtu anisomee hilo fungu wakati tunatoka katika sehemu hiyo ingine. Wakolosai 3 fungu lake 16 inatuambia nini?
Let the word of Christ dwell in you. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in a psalm and hymnal and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord.
Ring'ana ria Kristo rimenye ase obonge ime yaino, mobe mokworokerera na goteberania ase obong'aini bwonsi, mogotera ase chisaburi na amatera na echingero chiomoika ase ogoakera Nyasaye ng'a mbuya mono ase chingoro chiaino ime.
Hayo ndio Mungu anakusudia tuweze kuyapata, ya kwamba ili neno la Mungu liweze kukaa ndani yetu kwa wingi, ili watu wengine waweze kufaidika kutoka na yale ambayo yanafanyika katika maisha yetu. Wanapotuangalia sisi kweli waone ya kwamba kuna jambo ambalo limetendeka katika maisha yetu, na sisi tukue kama mwangaza, kwa sababu sisi in natural state ni watu ambao tuko katika giza. Hivyo tumwalike Roho Mtakatifu, tualike neno ambalo ni mwangaza. Utakapokaa ndani yetu, utatutoa ule uchafu, utoe ile darkness, alafu tukae watu wa mwangaza. Na tunapokuja katika watu wengine walio ndani ya giza, basi sisi tutawaonyesha mwangaza kupitia kwa tabia zetu, kupitia kwa mienendo yetu. Hayo ndio Mungu anatuambia ya kwamba tuweze kuyatekeleza tukiwa katika maisha yetu. Ndiyo ile tuliambiwa ya kwamba Waibrania 12, 13 na 10, kuanzia hata 12 inatuambia ya kwamba tuweze kushikilia kabisa, tukue kama ngazi ambapo wengine watatumia kupanda kwenda kwa Yesu. Tukue kama esiro, tukue kama kuna mti ule ambao uko na sehemu mbili juu. Wakati unaleta katika ndizi, badala ya kuanguka, inapowekelewa hiyo ndizi haiwezi kufanya nini, wana wa Mungu? Haiwezi anguka. Huyo ni wewe. Je, wewe unavuta ndio watu wengine waanguke ama unawasaidia ili waweze kusimama imara? Tabia yako inafanya wengine watoke katika Ukristo ama inawafanya wakae ndani ya Kristo? Unajua, unaweza vaa vibaya mpaka ufanye vijana wengine wawakwe na tamaa ili wafanye dhambi kwa sababu yako. Jiangalie. Kuna maneno unaweza sema, ongea juu ya kwaya ukiwa katika kwaya, Uongee maneno ambayo yatawafanya wengine watoka katika kwaya. Je, wewe kwa vile siro umekuwa ule mti ambao unasaidia ama wewe ni yule ambao unabomoa badala ya kujenga wana wa Mungu? Unajua hata vijana kuna njia ambayo tunatakikana kuwaongelesha. Tuelewe ni jinsi gani tunawaongelesha ambao inawavuta kutoka kwa dhambi iwalete ndani ya Kristo. Na hiyo haiwezekani katika ubinadamu wetu. Ndio hii leo Mungu ametuona ya kwamba hatujui hata vile tunaweza ongea vizuri. Tuje kwa Yesu ambaye atatukaribisha. Anajua ni panel beating gani atafanya. Atatumia nyundo, atatumia upanga kutoa vile visikiti ambao ziko ndani yako na ndani yangu. Atumie nyundo, alete msumari awekelee na apigilie zaidi. Anajua ni nini atafanya katika maisha yako na maisha yako. So kazi sio yako ya kujibadilisha ama kubadilisha mwingine. Wewe kazi yako ni kukuja kwa Yesu ambaye ako na uwezo wa kukubadilisha na kunibadilisha mimi. Hiyo sehemu yako ya kufanya ni kukubali ili neno la Mungu liweze kukaa ndani yetu, ili kila wakati tuwe na uwezo, tuwe na uchu wa kualika Roho Mtakatifu akuje ndani yetu, wa kufanya wengine akuje ndani ya Yesu, wa kukuwa na ule moral ya kuvuta wengine kuja kwa Yesu. Kila wakati tuwe watu tunaombeana, tuwe watu ambao tunawavuta wengine kuja kwa Yesu Kristo. Lakini kuna maneno gani ambayo yanaweza wakatufanya tusikue wana wa Mungu? Tuangalie 1 Kings 12. Tuangalie ile fungu la 3. Wafalme wa kwanza 13 fungu lake la 3. 1 Kings 12 verses 3.
That they sent and called him. Then Jeroboam and the whole assembly of Israel came and spoke to Rehoboam, saying, Your father made your yoke heavy. Now therefore, father and his heavy yoke which he put on us, and we will serve you.
Kuna maneno ambayo yatatufanya tuweze kukua. Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa compromise. Je, wewe wakati unatakikana kuwa Mkristo unasema ya kwamba unajua hii nguo unajua sio nguo inakufanya uende kanisani. Hata nikivaa hivi unajua Mungu haangalii nguo, lakini Mungu wetu anaangalia wapi? Anaangalia ndani. Huo ni ukweli, wana wa Mungu. Usifanye maneno yanaitwa complacency yaweze kukuingia ili uangushe wengine kutoka kanisani. Je, wewe unasema ya kwamba lakini unajua ninaweza fanya kazi kidogo tu asubuhi, ninaweza fungua asubuhi, duka yangu nifungue asubuhi na wakati ule wa jioni, alafu nipate angalau sadaka ya kwenda kanisani. Je, wewe ni mtu wa aina hiyo? Na unajua hayo ndiyo maneno ambayo yalifanyika, ya kwamba watu waliona ya kwamba kuna haya mambo madogo madogo tunaweza wacha tu kidogo, tunaweza fanya tu hivi tupate angalau sadaka tuchukue kwa Mungu. Unajua si hiyo ni jambo zuri Morris? Ukiangalia eti ufungue kanisa kidogo, yani duka yako kidogo asubuhi, upate angalau sadaka kidogo uchukue kanisani, na jioni ukikuja, saa hizi zimekuwa sawa, wacha nifungue kidogo angalau nipate pesa. Wana wa Mungu, unajua hayo ndio yanatuua sasa. Hayo saa hizi ndio tunafanya. Kijana mwingine anasema, unajua lazima nikuwe na rafiki. Lazima nikuwe na rafiki. Kwani sikupenda ni jambo ambalo linadhihirishwa katika Biblia? Ni upendo wa aina gani unadhihirisha? Ni upendo wa aina gani ambao unaongeleshwa katika Biblia? Hayo ndio lazima uelewe ni upendo wa aina gani. Ule upendo ambao unaongelewa ni ule ambao uko katika Wakorintho wa kwanza 13, ambao ule upendo ambao Unachukua wakati wake. Wakati wake, the right time, au wakati unangoja. Si ule mwingine anasema, unajua unifanyie hivi na mimi siwezi kukufanyia ile. Unaona? That is a conditional love. The kind of love we are talking about is an unconditional love. Sio ule upendo unasema kijana. Haya. Dhambi inapembeleza. Na hata wakati ule tuliangalia katika mwenzetu alipoongea hapa, alituambia ya kwamba kuna inability in a special needs education. Wakati tuliambiwa hapa kuna kitu ambacho hakiwezi kikakuwa na dawa, hakina hata daktari, isipokuwa Mungu na Yesu peke yake, ambayo ni nini tulipata? Ni dhambi. Eti ukuwe na ulemavu wa aina gani, unaweza enda hata kwa daktari akufanyie upasuaji hii, ama unaweza wekewa hata chuma uweze tembea. Lakini dhambi, suluhu peke yake ni Yesu Kristo na damu yake. Maneno yanaitwa mambo ya siasa. Kuna elders ambao ni wanasiasa katika kanisa, wanaleta siasa kutoka pale nje, wanaileta mpaka kanisa. Hii inaleta what we call disunity, haileti umoja. Ikiwa wewe unataka kufanya hiyo siasa ikuwe ni siasa ya Mungu, kazi ambayo inamuinua Yesu Kristo, kwa sababu wewe ukiwa unasimamia yule na huyu anasimamia yule, mtakapokuwa kanisani, basi italeta mkorofishano na italeta mambo yanaitwa division in the church. Kuangalia hayo maneno, angalia kama kutoka katika kitabu cha Acts 24 verses 48 na Wakorintho wa kwanza 12:14, Matendo ya Mitume 21:44, yani 47. Vile vile uangalie Wakorintho wa kwanza 12:14. Na ikiwa unataka kuangalia zaidi, Mathayo 12:55, Matthew 12 verses 25. Leo hii kazi ya kanisa ambalo limebadilisha mienendo na tabia yao ni kuvuta wengine kuja kwa Ukristo, wana wa Mungu. Ni kukua kama taa ambayo haiwezi fichika na mwanga wake unasaidia wengine kuona pale ambao watakanyaga, ili wasikanyage katika miiba, wasikanyage kwenye shimo, ili waweze kuingia ndani na waweze kuumia. Hiyo ndio the genuine revival must be accompanied by a change of habit and a change of action. Hayo ndio Mungu ambayo anatuambia katika hii siku ya leo. So Mungu wetu aweze kutubariki, tuweze kukua watu ambao tunawaleta wengine katika Yesu Kristo, vile Revelation 12 verse 17 inatuambia, tuweze kuwa watu ambao tunachunga sheria 10 za Mungu, tuweze kuleta watu karibu na Mungu, tuweze kukua watu ambao tunatangaza neno la Mungu, tuweze kuweza kufanya watu ambao wanaleta umoja katika kanisa, tuweze kufanya watu waweze kuuishwa katika kukula kwao na kuishi kwao, tuweze kufanya watu wawe watu ambao wanatakikana kutoka nje ili waweze kutangaza Injili, vile Petero ya kwanza 2 fungu lake la 9 na la 11 inakuambia. Mungu wetu atubariki. Ikiwa hujajitoa uweze kubatizwa, ubatizo ni jambo ambalo linatakikana kukua kwa kila mmoja wetu. Ninakuambia ya kwamba unaweza fikiria ni mchezo tunafanya leo hii, kesho yako hauijui, siku ni leo. Jitoe kwa Mungu uweze kubatizwa, kwa sababu hakuna mtu ataingia katika ufalme wa Mungu bila kuingia ndani ya maji yaliyo mengi na vile vile aweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.